Oh, huyu bibie jina lake anaitwa Bentley. Huyu dada kazi yake ni mdada poa. Kazi yake bibie ni kuchanganya wanaume kama hivi. Mwanaume ukijileta kwa huyu bibie anakuchanganya, anakudatisha na mwisho wa siku tayari kabisa kwenda kukuuzia michezo tena. Oh, lakini kumbe huyu bibie ni msomi kinoma. Lakini kumbe bibie Bentley ni jambazi lililoshindikana nchini Nigeria. Na ndio vile kidume huyu leo ametokea kudata na bibie, na kidume huyu anakuja kumuingiza nyumbani kwake huyu bibie ile tayari kabisa kununua michezo kwa huyu bibie. Lakini kumbe huyu bibie ni bonge la jambazi, na bibie Bentley anashirikiana na ili jambazi la kiume, na ili jambazi jina lake linaitwa Ford. Na ndio vile wanakuja kumuibia huyu mwanaume kila kitu, anakuja kujikuta anakuja kuibiwa kila kitu hapa mjengoni. Kumbe huyu mdada poa ni bibie jambazi lililoshindikana nchini Nigeria. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti tuambie hapo chini kwenye comment, ipi ni njia rahisi ya kuoa bila kutoa mahari? Na comment yako nitaisoma live on your big screen kwenye next review. Inapewa nguvu na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale kwenye gorofa underground kwa ajili ya kujikamatia kompyuta pamoja na vifaa bora na imara na bei ni nafuu zaidi. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye screen yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo wa filamu unaitwa Addicted. Oh, filamu inakuja kuanza kwenye moja kati ya mitaa hapa, pakiwa pana moja kati ya mchizi akiwa anapita na gari, lakini mara ghafla hapa mbele anakuja kuona pana moja kati ya gari ya bibia imeharibika, na huyu bibia ndio anazidi kuhangaika. Kidume huyu akaona isiwe tabu, ngoja nimsaidie huyu bibia tena, na kinguo chake kinavutia vutia, unajua. Oh, na kishapu ndio kile tena, baba huyu ana data na huyu bibie, na ndio akaona wacha nimsaidie, pengine nikabeba hata namba ya simu tena. Oh, na basi kidume huyu ikabidi ashuke kwenye gari na ndio anamsaidia bibie, lakini mara ghafla anakuja kujikuta akawekewa mguu wa kuku hapa, atulie. Kidume huyu anakuja kuambiwa atulie, asije akajaribu kubwabwaja chochote kwa sababu watamwaga ubongo. Na kidume huyu anakuja kuambiwa atoe funguo za gari, na bibie ndio tayari kabisa anaenda kuikamata gari ya huyu kidume, ndio anatimka nayo tena. Kumbe bibie huyu ni jambazi na ndio wanashirikiana na huyu kidume na jina lake anaitwa Ford. Oh, na mchizi huyu anakuja kushangaa baadaye tena ndo ameshaibiwa kila kitu na ameachwa na boxer mtupu. Na basi baada ya kufanya kazi ya ujambazi kati ya huyu kidume pamoja na huyu bibie, na ndio wanakuja klabu wanaburudika na inakuwa burudani mpaka kuna pambazuka. Basi siku ambayo inafuata ndio tayari kabisa kati ya kidume huyu wa kumuita Ford pamoja na bibie wa kumuita Bentley wanakuja saluni, ndio wanakuja kujikuta wanaiba kila kitu, na kazi yao kinachowaweka hapa mjini ni ujambazi tena. Oh, sasa mara ghafla baada ya kurejea hapa nyumbani ambako wanaishi, na ndio pana mama yake na huyu binti wa kumuita Bentley pamoja na mama yake na huyu kidume wa kumuita Ford. Mama hawa wanabishana, kila mmoja akimlaumu mwenzie kwamba unajua binti yako Bentley ndio kaniharibia mwanangu, amekuwa jambazi tena. Lakini hata mama yake na Bentley pia analalamika akimwambia huyu mama, mtoto wako Ford ndio ameniharibia binti yangu, amekuwa jambazi tena. Lakini Ford pamoja na Bentley wao hawakujali, na ndio wanakuja hapa ndani wanaburudika kama wapenzi. Oya noma, mapenzi noma, nimekoma, yani mpaka homa. Wawili hawa wanavyoburudika hapa ndani, mama wawili pale nje wanagombana, wao wanazidi kuburudika hapa ndani tena. Lakini mara ghafla mama hao wanakuja kufungua mlango, wanachokiona hapa ndani watoto hao wanafanya hawakuamini tena, licha ya kwamba watoto hawa ni majambazi ujue. Lakini baadaye baba yake na Ford anamuita Ford mwanaye kwamba achane na huyu binti, si mtu mzuri kwake. Lakini kidume huyu anakuja kueleza anampenda kinoma huyu bibie, na hata bibie anakuja kuelezwa na mamaye kwamba achane na huyu kidume. Lakini binti huyu anakuja kumweleza mama yake kwamba anampenda huyu kidume, sio kawaida ujue. Na baadaye tena, oya oya we, ni muda wa kuenjoy sasa, wameshafungua mpya kurasa huko nyuma yaliwanyanyasa. Basi ndio vile kidume huyu pamoja na bibie ndio wanazidi kupata buruda na inakuwa barida tena. Na basi baada ya kufurahia usiku ule, siku zikaendelea kusonga mbele tena. Mara ghafla kidume huyu wa kumuita Ford anakuja kukutana na huyu bibie na jina lake anaitwa Jesse. Bibie huyu Jesse alikuwa ni mpenzi wake na Ford zamani, lakini ndio vile bibie huyu alienda nje ya nchi na ndio sababu ya kuachana na huyu kidume. Basi leo wakakutana na wakapiga stori na baadaye wanakuja kuachana tena, lakini huyu kidume wa kumuita Ford siku hizi amekuwa jambazi na mkewe amekuwa ni jambazi pia. Basi kweli.
Majira ya usiku yakaingia na bibia huyu wa kumuita Bentley ndio yuko tayari kwenye mitikasi yake ya ujambazi tena, na ndio kuna huyu kidume amekuja anamshobokea shobokea bibie, na bibie ndo anazidi kumuonesha mbwembwe ile, na mara ghafla kidume huyu akamwambia bibie twende nyumbani tukaenjoy basi. Oh, maskini ya Mungu, kidume huyu hajui kwamba bibie ni jambazi tena. Basi ikabidi amlete mpaka hapa nyumbani, lakini mara ghafla baba huyu anashangaa kuna kidume anakuja, na ndio huyo kidume wa kumuita Ford, na ndio tayari kabisa wanakuja kumuibia huyu baba kila kitu hapa mjengoni. Baba huyu anakuja kujikuta leo anaibiwa kila kitu, akijua kamnunua huyu bibie mdada poa, kumbe bibie huyu ni jambazi, huwezi kuamini. Na basi kidume huyu wa kumuita Ford pamoja na bibie Bentley baada ya kufanya ujambazi, na ndio wanakuja hapa mjengoni, wanaburudika na mapenzi yao yanaendelea tena. Sasa huku ni upande wa pili kwa mama yake na Ford, lakini mara ghafla mama huyu mbona kama hajisikii vizuri, mama huyu mbona kama anaumwa kweli. Mama huyu mama yake na Ford hali yake ilikuwa ni mbaya hapa mjengoni, na ndio mara ghafla Ford akiwa na huyu bibia anakuja kupigiwa simu tena, lazima awahi kwa mama yake. Basi kweli kidume huyu jambazi wa kumuita Ford ikabidi afunge safari mpaka hapa kwa mama yake, lakini mara ghafla anashangaa aliyemsaidia mama yake na Ford ni huyu bibie penzi wake wa zamani ex huyu wa kumuita Jesse. Jesse ambaye aliondoka na kuelekea nchini Ujerumani na kumwacha huyu mchizi Dailema Daile alilia. Leo hii bibie huyu ndo amekuja kumsaidia mama yake na Ford tena, lakini mbona alimwacha Ford bibie huyu? Mbona alienda nchini Ujerumani? Basi baada ya kurejea hapa, na ndio leo amekuja kumsaidia mama yake na Ford, na bibie huyu anakuja kumweleza Ford kwamba unajua warejeane, warudiane kwa sababu bado anampenda Ford ujue. Lakini Ford na ndio vile anamwambia tayari ulishaniacha na mimi ndio tayari nilishabadilisha maisha, si yule Ford wa zamani tena. Oh, na basi kweli kidume huyu wa kumuita Ford ikabidi amwache huyu bibie wa kumuita Jesse na kurejea hapa nyumbani kwa mpenzi wake jambazi huyu wa kumuita Bentley. Basi kweli mapenzi yao yakaendelea kati ya Bentley pamoja na huyu kidume wa kumuita Ford. Lakini bibie huyu wa kumuita Jesse na ndio akaendelea kumsaidia mama yake na Ford hapa mjengoni, na ndio akaendelea kukutana na Ford na kumueleza ile kwamba unajua Ford, mimi nilikuacha lakini bado nakumisi Ford, unajua bado nakuhitaji, turudiane basi, tuwe pamoja basi, another chance naomba eti ile. Lakini kidume huyu wa kumuita Ford aligoma na kumwambia sasa hivi ameshabadilisha maisha, sasa hivi kidume huyu si yule Ford wa mwanzo tena. Basi ndio vile kidume huyu wa kumuita Ford hajali tena kuhusiana na huyu bibia wa kumuita Jesse. Kidume Ford anakuja kurejea kwa huyu bibia jambazi, na ndio vile wanaburudika, ni mwendo wa kuenjoy sasa. Hapo nyuma yaliwanyanyasa, wameshafungua mpya kurasa, yani noma, nyewe wenyewe si mnaona vitu fulani wanachoma. Basi ndio vile tena kidume huyu pamoja na bibia jambazi huyu wakaendelea kuburudika hapa mjengoni. Basi siku zikiendelea kusonga mbele zaidi, kidume huyu wa kumuita Ford lakini kweli anawaza haya maisha ya ujambazi ambayo naishi na huyu bibie wa kumuita Bentley tutaishi mpaka lini tena? Kidume huyu anawaza lakini anakosa majibu. Bibie huyu wa kumuita Bentley anawaza waende klabu na kwenda kulewa na kwenda kuiba tu. Bibie huyu hana hata mipango ya maisha kabisa. Kidume huyu wa kumuita Ford anawaza atafanya nini sasa. Basi ikabidi huyu bibie wa kumuita Jesse akutane tena na Ford na anamuelekeza ile Ford, I need you back, nahitaji yule Ford wa mwanzo urejee, ujue Ford ulikuwa mtu mzuri, nataka Ford urejee kwa yule wa mwanzo tena. Bibi huyu wa kumuita Jesse aliendelea kumbembeleza Ford kwamba anahitaji warudiane, anahitaji wajenge maisha upya, haya maisha ambayo anaishi Ford sasa hivi si maisha mazuri tena. Lakini kidume huyu wa kumuita Ford alionekana kutokujali tena, na ndio anakuja kurejea kwa huyu bibie wa kumuita Bentley, na ndio wanazidi kuburudika wawili, kazi yao wanachowaza ni wizi na kwenda klabu pekee. Na basi siku zikiendelea kusonga mbele zaidi, bibie huyu ndio ikabidi azungumze na mama yake na Ford. Bibie Jesse anakuja kumweleza mama yake na Ford kwamba unajua mimi nampenda Ford licha ya kwamba nilimwacha, nahitaji mimi na Ford tuwe pamoja, nahitaji kumbadilisha Ford awe ni mtu mzuri unajua. Lakini mara ghafla mama yake na Ford ndio anapigiwa simu kwamba Ford ameonekana moja kati ya sehemu akiwa anafanya wizi tena. Basi baadaye mama yake na Ford ikabidi ampigie simu Ford, anakuja hapa nyumbani, anamkanya Ford kwa nini Ford anakuwa mwizi, na sababu ya Ford kuwa mwizi ni baada ya kuwa na yule bibie wa kumuita Bentley tena. Mama huyu anamkanya mwanae Ford kwamba achane na wizi, na uwizi amefundishwa na yule binti wa kumuita Bentley tena. Mama huyu alimkanya mwanae Ford aachane na hizi tabia. Sasa itakuwaje tena kwa huyu kidume, ataweza vipi kumwacha yule bibi wa kumuita Bentley? Na ndio tayari anampenda kinoma, na ndio tayari yuko addicted, ameshakuwa mraibu kabisa wa yule bibi wa kumuita Bentley, hata hajui atamwachaje tena. Oh, na basi baadaye kidume huyu wa kumuita Ford baada ya kuondoka hapa kwa mama yake, na ndio anakuja kurejea kwa huyu binti wa kumuita Bentley, na ndio anakuja kumweleza kwamba leo tumenusurika kukamatwa, itakiwa tuache hii kazi na tuwe watu wema tena. Sasa hii kitu inasababisha kati ya Ford pamoja na Bentley Wanakuwa hawaelewani tena, wanakuwa hawana maelewano mazuri hapa mjengoni, na sijui itakuwaje tena, manake kila mmoja amekuwa addicted na mwenzie, kila mmoja amekuwa ni mraibu wa mwenzie, kama vile wametumia madawa ya kulevya, jinsi ambavyo kila mmoja anampenda mwenzie. Lakini kidume huyu wa kumwita Ford na ndio aliwaza, alifikiria ataendelea kufanya hii kazi ya ujambazi mpaka lini tena? Leo hii amenusurika kukamatwa, leo hii ameponea chupuchupu kunaswa na kundi la maafande tena. Kidume huyu aliwaza na kuwazua, kidume huyu alifikiria na baadaye anakuja kupata majibu yakiwa ni majira ya usiku. Bibia huyu wa kumwita Bentley akiwa amelala, na ndio kidume huyu wa kumuita Ford anakamata begi na tayari kabisa anakuja kuhamia hapa mjengoni kwa huyu bibie wa kumuita Jesse tena. Oh, sasa itakuwaje kwa huyu bibie wa kumuita Bentley hapa mjengoni? Bibie huyu alikuwa amempenda yule kidume wa kumuita Ford, kafa akaoza, amekuwa ni mraibu kabisa wa yule kidume. Na ndio vile bibie huyu anakuja kuamka baadaye, anakuja kujikuta kaachiwa barua hapa. Kidume yule amemwachia barua na amemwambia samahani tena, siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano. Sasa itakuwaje kwa huyu bibie alivyokuwa amedata na yule kidume wa kumuita Ford? Bibie huyu alikuwa ni mraibu wa Ford mpaka ajue afanye nini. Alikuwa amempenda kafa akaoza. Leo hii kidume yule anakuja kumwambia samahani, wameshaachana tena. Oh, bibie huyu wa kumuita Bentley hakuamini, alikuwa ni maumivu kwake, aliumia, hakujua hata afanye nini tena, na ndipo ikabidi afunge safari kuelekea kwa mama yake na kumweleza mama kwamba unajua Ford kaniacha, hii kitu usiamini. Lakini ndio vile mama yake alimpoza na kumwambia pengine labda atakuja kupata mtu bora zaidi ya Ford. Basi huko ni upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Ford, na ndio yuko na huyu bibi wa kumuita Jesse, na ndio anamueleza huyu bibi wa kumuita Jesse jinsi ambavyo alikutana na huyu binti wa kumuita Bentley, kwamba unajua wewe ulivyoondoka na kuelekea nchini Ujerumani nilikuwa na mawazo hata sikujua nifanye nini tena, na ndipo ikabidi nifunge safari kwa ajili ya kuelekea klabu kuburudika ile. Na mara ghafla nikiwa nje kwenye gari, na ndio alikuja bibi mmoja nikiwa kwenye gari, na ndio akanigea burudani, na baada ya kunigea burudani ndio tukaanza kujuana. Bibi huyu alikuwa anaitwa Bentley. Basi mimi na Bentley kuanzia siku ile ndio tukawa ni watu wa klabu tena, tunaburudika wote, na kuanzia hapo tukajikuta tunazidi kutengeneza ukaribu ukaribu, na nikajikuta naanza kufuata kazi ya bibi huyu wa kumuita Bentley. Bibi huyu kazi yake ilikuwa ni ujambazi tena, na mimi nikajikuta ndio tayari nimeshakuwa jambazi, na baada ya kufanya ujambazi tunaburudika kwenye klabu. Kidume huyu wa kumuita Ford alimueleza ukweli mzima leo bibi wa kumuita Jesse jinsi ambavyo walikutana na yule bibi wa kumuita Bentley. Lakini mara ghafla kidume huyu wa kumuita Ford akiwa na huyu bibi wa kumuita Jesse hapo nje, mlango unagongwa tena. Bibi yule wa kumuita Bentley amekuja hapa nje kwa Ford, anamweleza unajua Ford, mimi bado nakupenda Ford, mimi bado nakumisi, hebu turudiane basi. Lakini kidume huyu wa kumuita Ford anakataa kwamba hawezi tena kuwa na huyu bibie wa kumuita Bentley. Lakini Ford akiwa huku ndani, ye mwenyewe pia anamisi huyu bibie, anamkumbuka, lakini atafanya nini tena? Bibie huyu ni jambazi na pengine anaweza kuingia kwenye matatizo siku moja, na ndiyo sababu Ford licha ya kwamba anamisi huyu bibie, lakini bado hawezi kuwa naye. Na bibie huyu wa kumuita Bentley ikabidi arejea hapa nyumbani kwa mama yake, analia, hajui afanye nini bibie huyu wa kumuita Bentley. Na basi mama yake na Bentley ndio akaendelea kumfariji Bentley hapa nyumbani tena. Na basi huko ni upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Ford. Ford ndio vile sasa hivi ameshabadilisha maisha, ni mtu wa kwenda kazini tena, na siku zikaendelea kusonga mbele, Ford pamoja na bibi Jesse na mama yake wanazidi kufurahia hapa mjengoni. Na leo hii huyu kidume wa kumuita Ford anakuja kumueleza mama yake pamoja na bibi wa kumuita Jesse kwamba anahitaji kusafiri na kuelekea nchini Canada tena. Basi kweli kidume huyu anakamata begi na ndio tayari kabisa wanaagana na huyu bibi wa kumuita Jesse na wanaagana na mama yake pia. Kidume huyu anahitaji kuelekea nchini Canada na kupumzika kwa muda kidogo. Basi kweli kidume huyu ndio aliondoka. Na huku ni upande wa pili kwa huyu bibie wa kumuita Bentley. Bentley ni miaka 3 sasa amesha move on ile, anafanya mazoezi na bibie huyu anafanya kazi, na bibie huyu si jambazi tena sasa hivi. Na mara ghafla bibie huyu akiwa anafanya mazoezi anashangaa ndio anakuja kukutana na huyu kidume wa kumuita Ford amesharejea kutoka nchini Canada. Basi wawili hawa wanakutana, wanafurahia kwa pamoja. Wawili hawa si majambazi tena. Kidume huyu anafanya kazi na huyu bibi wa kumuita Bentley anafanya kazi, ameshakuwa ni mtu poa pia. Basi wanakutana kwa pamoja, wanapiga story, na baadaye huyu kidume wa kumuita Ford anakuja kurejea hapa nyumbani ambapo wanaishi na yule mkewe wa kumuita Jesse pamoja na huyu mama yake na Ford. Basi ndio vile tena Ford ameshabadilika, ameshakuwa ni mtu poa, na ndio anaishi maisha yake hapa mjengoni akiwa na yule mke wake Jesse pamoja na mama yake. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ni time ya kupita na komenti yako kuhusiana na lile swali ambalo niliuliza, eti ipi ni njia rahisi ya kuoa bila kutoa mahari? Na hii ni comment ya kwanza, anaitwa Nyandu kutoka Mozambiki, anasema njia rahisi ni kujitoa kwa binti na kumjali pia mpendwa wako. Hakikisha unakuwa wa kwanza.
Kwake by Nyandu kutoka Mozambiki. Mchana spika umepoa kweli, nimepoa. Aloni Gayo nickname is so amazing dim. Na huyu anaitwa Rizikia, mtoto mzuri, anasema pamoja roboti, yuko pale nchini Oman. Big time kwako pia Rizikia. Na huyu anaitwa Yohana anasema tu big up sana bro, basi big time kwako pia. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema DJ wangu, njia rahisi ya kuoa bila kulipa mahali ni kumpa mimba mwanamke unayempenda. Kweli, big time kwako pia Patrick. Na huyu anaitwa Beatrice anasema tu leo nimekuwa wa kwanza komenti zangu, big time kwako. Na huyu anaitwa DJ Uma anasema ni kumwagia ndani, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Adam anasema umetisha roboti. Na huyu pia anaitwa Kailin anasema ndoa ya mkeka, big time kwako pia Kailin. Na huyu anaitwa Siombwa kutoka nchini 254 anasema jamani, nimewahi leo mimi kutoka nchini Kenya, burudani kama yote, nadhani nje rahisi labda ni kutoroka naye. Big time kwako Siombwa pia. Na huyu anaitwa Francis anasema dawa ni kupiga mimba tu, big time kwako Francis. Na huyu anaitwa Rebecca anasema nimekuwa wa kwanza roboti na kukubali sana, halafu ni kumpa mimba tu dem. Mimi naitwa Rebecca kutoka nchini Saudi Arabia, big time kwako Rebecca. Na huyu anaitwa Abnol anasema muweke mimba tu, lazima utaletewa umuoe. Big time kwako pia Abnol. Na huyu anaitwa ni mdogo wake na Nyandu kutoka nchini Mozambiki anasema tu na kukubali roboti sikupingi, nakubali pia mzee wangu umenyoka. Na huyu anaitwa Shazmina alinilaumu sana kwa nini sisomi comment. Hivi Shazmina, ushakukutana na situation alafu ukajikuta hiyo situation imekuweka kwenye situationship? Ulishawahi kukutana na hiyo kitu? Sasa hiyo ndio moment ambayo ilinikuta mpaka nikawa sisomi comment. Anasema mbona bado hausomi comment, kwa nini? Shazmina pia anasema ndoa haiishi bila mahari. Anasema chochote hata kama ni mwamvuli ni makubaliano tu. Big time kwa comment yako pia Shazmina. Na huyu anaitwa Hamis anasema ni kumpa mimba. Hamis, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Fet anasema tu kukamatiwa. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Muslim anasema kufumaniwa. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Chance anasema ni kutoka mjini Lubumbashi, DRC Congo. Anasema njia ya kuoa bila kutoa mahali ni kumpa mimba tu mtoto, hapo ndio patamu. Big time kwako pia Chance. Na huyu anaitwa Pam China, mdogo wake na Nyandutozi huyu anasema ni kuhakikisha mwanamke anakupenda kwa dhati, utafanya lolote kaka roboti. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Upendo anasema hivi hao anafanyaga. Ah, Upendo haujachangia topic, siwezi soma comment yako, nenda ukanifunge. Na huyu pia anaitwa Ray. Ray anasema Mwajala ndio hutoi mahali yoyote, unapewa dem bule bila shida, watu wanaopenda kitonga. Mwajala ndo wapi huko? Big time kwako Ray pia. Na huyu pia anaitwa Olivier anasema hapo kipengele, je, ni mzazi gani atakubali? Wachache sana. Big time kwako pia Olivier. Na huyu anaitwa Mcharosa anasema ni mimba tu. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Ashora anasema tatizo kama mchungaji. Big time kwako pia Ashora. Na huyu anaitwa Chapata akaweka tu hizo emoji. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa DJ Uma anasema ni kumwagia ndani ila wewe. Big time kwako pia. Lakini pia huyu anaitwa Nyota akaweka tu hizo emoji, na huyu ni mdogo wake na Nyandutozi. Na huyu anaitwa Jessica. Comment zenu naziona. Jessica umetisha sana pia, Sadikia umetisha sana, na huyu anaitwa Jacqueline umetisha sana pia. Endeleeni kucomment. Na huyu anaitwa Lecho, come on, nishampata. Aloni ile nickname kwamba naongea like nichana speaker za simu, ni huyu hapa anaitwa Lecho kitu kama ni hater huyu, nishaona comment yake hii hapa dim, nishampata. Rizikia pia see you. Na huyu hapa anaitwa Msada, I see you pia unatisha sana. Na huyu anaitwa Asula unatisha sana pia. Shukrani kwa komenti zenu, na huu ndio mwisho wa kusoma komenti kwa siku ya leo. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Eti ipi ni njia rahisi ya kuoa bila kutoa mahari? Dondosha comment yako, nitaisoma siku ya kesho kwenye next review. Call me Roboti aka Mchana Speaker za Sim Dim. Tukutane ndani ya siku ya kesho. Bye bye. I'm out here.